Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Bado tuko na wewe mwanamichezo, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na ukishare na sisi juu ya yote yale ambayo umeyasikia, na tunaendelea kuangaza zile taarifa ambazo tunazo. Tunajua kabisa kwamba jana dirisha la usajili limefungwa jana usiku.
Ndio.
Habari za kuhusiana na Mbwana Ali Samatta pia zimejiri jana usiku kwamba amehama katika club aliyokuwa akiitumikia Fenerbahce na akirejea katika ligi ambayo pengine ilimweka pazuri sana kiasi kwamba ikawavutia hata Aston Villa kumchukua na kwenda kucheza katika Premier League ya England, ambapo hata hivyo hakufanya vizuri sana.
Fenerbahce. Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa kumekuwa na mijadala juu ya kurudi Uturuki kwa Mbwana Ali Samatta. Baada ya kuiona kwanza hiyo taarifa, Mwakisu, kwa kweli kushtua kuona Samatta anarudi kwa Wabeleshi.
Ya, ilinistua kiasi, lakini ndo biashara ya mpira, kwa sababu kama huja perform vizuri labda katika timu nyingine, wakati mwingine wanaweza kukupa nafasi ya kuweza kupata nafasi sehemu nyingine. Lakini Mbwana ni mmoja kati ya Watanzania wachache ambao wenye uthubutu. Unajua tuna wachezaji wengi sana hapa Tanzania, lakini hawajapata moyo kama alivyokuwa nao Mbwana Ali Samatta. Ni mtu wa mfano katika soka la Tanzania kwa sababu amethubutu na amefanikiwa kucheza soka barani Ulaya. Ndio watu wengine wanaweza wakawa wanambeza, lakini mimi binafsi namuona kama ni shujaa wa soka la Tanzania kwa sababu kuwapo wachezaji ambao walishapata nafasi ya kwenda barani Ulaya, lakini mazingira tu ya kule Ulaya yameweza kuwarejesha hapa. Wenyewe wanajiona kama vile wanapata ile home sickness, yani ugonjwa wa kufikiria nyumbani. Lakini kwa Mbwana hilo jambo limekuwa ni tofauti sana, na ndio maana tumeweza kushuhudia kuwa ameweza kuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kucheza soka katika nchi ya England, katika ligi kuu nchini England. Kwa hiyo ni mazingira tu ya mpira. Kama umeshuka na watu wanaona kwamba labda huwezi kuwapa kile ambacho wanachokihitaji kwa wakati ule ambacho waliweza kukuhitaji, moja kwa moja waweza kupa nafasi ya kuweza kupata nafasi sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi hainishangazi katika soka la ulimwengu.
Na legendari na Jojobo hapo hapo Mwakisu naongezea kitu. Kutoka Aston Villa kwenda Fenerbahce na sasa anarejea kunako timu ya Royal Antwerp ya huko Belgium. Kuna kitu hapa nakiona kwa haraka haraka. Kiwango cha Samatta kimeshuka ama bado saikolojia ile ya kutoka Aston Villa inamweka katika hali si sawa?
Kwanza lazima tukubaliane, Mbwana kwenda Royal Antwerp ni timu ndogo katika soka la Ulaya kwa maana ya step back.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kutoka Aston Villa kuja Fenerbahce ilikuwa ni kama amerudi nyuma.
Ndio.
Kutoka Fenerbahce kurudi Royal Antwerp amerudi nyuma zaidi, kwa sababu Royal Antwerp huwezi ukasema ni timu ambayo inashiriki michuano mikubwa ya Ulaya na inafika mbali.
No.
Pale pale kuna timu ambazo ni kubwa zaidi Ubelgiji kuliko Royal Antwerp.
Ndio.
Ukiangalia Standard Liège ni wakubwa, Anderlecht ni wakubwa,
Ndio. Genk wenyewe wapo hapo.
Genk wenyewe.
Ongeza kumrejesha kama Ronaldo amerudi Manchester, kwa nini Samatta asingeweza kurudi pia?
Kwa hiyo mimi uhamisho huu sio siri, umenishtua.
Ndio.
Ndio.
Ya, umenishtua kwa sababu our icon anashuka. It's either offer ilikuwa nzuri au vipi, na Fenerbahce tayari tushaona pale Fenerbahce sasa ingekuwa ni size kama mpira wa England ulikuwa ni mgumu kwake, basi pale ndio alipaswa kuwa top scorer au tia bao 16, 17, kwa sababu huwezi kufananisha ligi kuu ya England na ligi kuu ya Uturuki.
Pale palikuwa sehemu sahihi.
Sasa kurudi tena Ubelgiji ni hivyo. Na kinachonishtua zaidi, mtu mwingine unaweza ukasema labda Mbwana alidanganya miaka, kwa hiyo sasa hivi mwili uko hivi. Nimewahi kuwa West Africa, kule wanadanganya miaka kuliko sisi. Miaka 10 mchezaji anashusha. Na wanacheza katika top level wakina Essien, wakina Yaya Toure kwa muda mrefu zaidi. Na huo huo udanganyifu wa miaka ambao unatuzidi sisi. Sasa ile decline ya haraka haraka ya Mbwana, usiniambie kwa sababu ya age. Sijui ni kitu gani kinamtokea Mbwana, lakini nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa yuko very upset na kurudi kwa mfano Ubelgiji. Sio hata kama offer ilikuwa ni nzuri.
Sidhani kama ni option ambayo angeprefer au kutoka kwenye hizi timu zenye majina Aston Villa, Fenerbahce, ukarudi Royal Antwerp, sio kitu cha nani.
Yes. Kuna uwezekano kwamba Fenerbahce walikuwa ilifika time hawamhitaji tena Samatta na ikalazimika yafanyike maamuzi haya.
Kwa sababu kabla Job hajajibu, walishatoa orodha ya wachezaji ambao watashiriki michuano yao sijui ya
Ndio maana tuangalie na maisha yake alivyokuwa Fenerbahce.
Europe.
Europa, na jina la Mbwana halikuwepo. Alikuwepo.
Kwani kama walimuondoa kuona kwamba sio hitaji lao tena.
Na labda mimi kwa kumalizia kwa swala la Mbwana, hii ni disadvantage ambayo inapatikana wakati taifa linamtegemea mchezaji mmoja tu. Kwa mfano hiki kinachomtokea Mbwana tuna kikaunti sana, kwa sababu hatuna wachezaji wengine tulioingiza kwenye top teams, labda huyu sijui yuko Stuttgart, huyu sijui yuko Napoli, huyu yuko wapi. Kwa hiyo ndio mimi nikawa nasema achilia hii decline ya kawaida. Vipi kama angeumia vibaya to the extent hawezi kuendelea kucheza mpira? Kwa hiyo sisi tunahitaji kupeleka wachezaji wengi, kwa sababu kuna wachezaji ambao watashuka, kuna mchezaji ambaye itakuwa hivi hivi hivi, lakini sasa tuna Mbwana tu anapofeli na taifa linafeli, akifaulu taifa linafaulu.
Job.
Unajua mwaka mmoja nyuma nilizungumza kitu ambacho nadhani wengi hawakukipenda, lakini ndio ulikuwa ukweli kwamba Mbwana Samatta kutoka Aston Villa kwenda Fenerbahce ile ni step back. Wengi hawakuwa tayari kukubaliana na kile kitu, lakini that was the truth kwamba huwezi kulinganisha ligi ya Uturuki na Uingereza. In any way, sijawahi kuona ligi ya Uturuki ikatoa mchezaji katoka ligi ya Uturuki kaenda kwenye ligi kubwa. Ile ni ligi ambayo watu wanakwenda ambao wanaenda kumaliza mpira wao. Wanamaliza mpira wao kutoka kwenye ligi kubwa Ulaya. Umetoka Uingereza, umetoka wapi, umetoka wapi ligi zingine, ndio unaenda kule Uturuki. Na Uturuki si ligi ambayo inatoa watu kutoka Uturuki kwenda kwenye ligi zingine kubwa. Waturuki tu wenyewe ambao wanazaliwa Uturuki wanapitia Ujerumani, na Waturuki wanaojua mpira wanatokea Ujerumani kwenda kwenye ligi zingine kubwa. Wakina Çağlar Söyüncü hawakutokea Uturuki kuja Leicester City. Wakina Hakan Çalhanoğlu na wengine wote Waturuki na wajua wewe. Hawakutolea, yani ni nadra sana kukuta Mturuki katokea Uturuki moja kwa moja kaenda kule. Sio ligi ambayo inazalisha wachezaji wanakuja kwenye nani. Kuna zones ambazo zinaonekana ni za uzalishaji. Belgium, Holland. Ukienda kwenye ligi hizo, yani nchi hizo zinasifika kwa kuzalisha wachezaji watatoka Ajax, PSV na vitimu vingine kule Eredivisie watakuja kwenye either Championship, either Premier League na ligi zingine zingine. Wachezaji kutoka Belgium ndo kama wakina Kevin De Bruyne ambao walitoka KRC Genk, wakina Thibaut Courtois na wengine wengi ambao wametoka kule, wakina Christian Benteke.
Yes.
Ni ligi ambazo zinatizamwa, zinazalisha.
Kina Hazard sasa.
Na ndo maana hata Mbwana mwenyewe alitokea Belgium kwenda kule. Sasa imagine Uturuki, katoka Uturuki anaenda wapi sasa hivi? Anaenda Belgium. Belgium katika timu gani? Royal Antwerp. Sasa hivi ukiangalia msimamo wa Ubelgiji, Royal Antwerp iko nafasi ya 15, msimu uliopita imeweza kama nafasi ya pili kama sijakosea. Lakini hii inaonyesha nini? Kwamba kama alivyokuwa anazungumza Edo, ni declining ya Mbwana Samatta. Anashuka kadri siku zinavyozidi kwenda. Na it's about time, hawezi kumridhisha kila mtu, na sidhani kama Watanzania mnamdai chochote Mbwana. Amefanya kile ambacho anaweza kukifanya na that's it. Kwa sasa hivi kwa Mbwana ni kuangalia maslahi yake, anakaa upande gani. Ana ofa nzuri kutoka Royal Antwerp, sawa. Yani hatusuppose ku expect chochote kipya kutoka kwa Mbwana. Mbwana kaisha hit the top. Yani ile top performance yake kaisha hit tayari. Kwa hiyo msishangazwe na kile kinachoendelea. Na hata usishangae baada ya msimu mmoja Royal Antwerp akaondoka akaenda zake Uarabuni. That's fine. Edo amezungumza kwamba ndio tatizo la nchi kutegemea au kutoa mchezaji mmoja ndani ya kipindi kadhaa. Jana majuzi nadhani hapa katikati nilikuwa nafuatilia kitu, Western Africa, Nigeria, Cameroon, Senegal pamoja na Ivory Coast wametoa takriban wachezaji 12,000 kuanzia mwaka 2011 mpaka sasa hivi. Wachezaji 12,000 kwenda kupigana soka kwa Ulaya. Ukienda kwa taifa moja moja, kuna mwingine katoa wachezaji 3,000, kuna mwingine katoa wachezaji 5,000, kuna mwingine ukicontribute wote ndio unapata 12,000. Sasa as Tanzania tunao hata 200, hatuna hata 100, hatuna hata 50, hatuna.
Wachezaji wenyewe wamerudi wakina Ambokile, sijui Abibu Kiombo, kama wachezaji 6 hivyo wamerudi kutoka nje.
Ndio.
Anwar, una takwimu kidogo za Samago kule alikokuwepo Fenerbahce na pengine huenda hata takwimu zikawa zimepelekea dropping yake.
Ya, takwimu zipo na kwenye huu mjadala kuna kitu nitaongezea hasa kwenye wachezaji kurudi. Takwimu za Samatta si nzuri sana. Ukiangalia kwa msimu uliopita wa 2021 kacheza mechi 27 akiwa na goli 5, hana hata assist moja akiwa Fenerbahce, na msimu huu alipata mechi 3 kabla ya kuondoka na hajafunga goli, haja assist.
Akiwa Fenerbahce. Ndio.
Kwa hiyo na alicheza Turkish Cup 2021, mechi 3 ana goli 1. Kwa msimu uliopita ambao alicheza mechi nyingi, mechi 27 ni nyingi sana.
Alikuwa na goli ngapi kwenye mechi 27?
Ana goli 5 tu.
Mechi katika mechi 27 magoli 5.
27.
Na wakati huo unazungumza Fenerbahce ambayo ina Papiss Cisse, ina Enner Valencia, hao ni wachezaji ambao ni proven.
Na Ozil
Yes.
Yaani hauzungumzii wachezaji wadogo. Enner Valencia kila mmoja anafahamu ambacho amefanya Premier League akiwa na West Ham. Papiss Cisse alichokuwa anakifanya akiwa na Newcastle kila mmoja anakifahamu.
Newcastle United. Ndio.
So expect kadri unavyofunga machache usitegemee kama utapata nafasi ya kuendelea kucheza.
Ya kucheza.
Tayari una proven strikers wawili ambao wamewekwa pale ndani yake. And I'm so sure Papiss Cisse na Enner Valencia ni wakubwa kwa Mbwana Samatta.
Kwa umri.
Kwa umri, I'm so sure.
Yes, ni wakubwa.
Yeah, ndio ni kweli.
ni wakubwa.
Lakini wamebaki wale katika listi ambao unaizungumzia mkongwe walikuwepo wale.
Na ubora wa juu sio tu kubaki, na ubora wa juu.
Na watu tulitegemea kwa kikosi kile ambacho Samatta kimemzunguka afanye makubwa zaidi. Una mtu kama Mesut Ozil, ni king of assist, tunajua Ulaya nzima inamtambua. Una kina Gustavo, una kina Demba Ba. Kwa hiyo unategemea ange level up his game, lakini amezidi kwenda down zaidi. Kwa hiyo
Na pengine hata move yake ya kwenda Fenerbahce pia haikuwa sehemu sahihi.
Fenerbahce ilikuwa sehemu sahihi ya kufunga mabao mengi na kurudi tena.
Ndio. Kwa hiyo miamba ambayo iko mle.
Sasa mpira huwezi kuondoa competition. Mpira huwezi kuondoa competition.
Nyewe hapa mnasema kabisa kwa umri sisi ni mkubwa, unaona?
no, na pia nafasi amepata.
Na nafasi amepata, na mimi nilikuwa nategemea Samatta ataperform kuliko sisi. Nilikuwa natazamia hivyo kwa sababu Samatta alikuwa yuko hivi, Cisse hiyo Fenerbahce yenyewe baada ya kuondoka Newcastle
Lakini ikawa tofauti.
Alienda China, wapi ndo akarudi Fenerbahce.
kazurula, akaenda China, karudi naye katika football ile yenyewe ya uhakika yuko kwenye decline kubwa sana.
Kubwa ya.
Kwa hiyo alikuwa anatazamia labda Mbwana kuondoka Aston Villa tuseme ni bahati mbaya. Sasa Fenerbahce, ukienda Fenerbahce, ukienda sijui Werder Bremen, ukienda wapi, ni sehemu ambayo hauwezi kukosa goli 12 kwenda juu, lakini kama unafunga mabao 5 katika nani 27, na wenzetu sasa walivyo hawaoni hasara pesa yao kupotea, hiyo hawaoni hasara kabisa.
Mechi 27. Wanaweza wakahesabu hii tuliingia hasara, acha tukubali hasara, cancel, tuangalie
Basi kata weka mtu mwingine.
Alafu unajua wanachoshangaza Watanzania.
tunafanya nini.
Watanzania tunashangaza kitu kimoja. Umeona kama hivi Mbwana huko aliko na anavyozungumzwa na jinsi ambavyo decline yake inaenda. Tutabishana hapa na watu wengi watakataa hilo. Umeelewa? Haiwezekani, sio labda anamchukia anafanya nini, kama vile ambavyo alipandikiza chuki ya Grealish kwa Mbwana Samatta. Ampi pasi anamnyima, anafanya vitu kama hivyo. Lakini Mbwana huyo akija kuchezea timu ya taifa Tanzania ndo hao wa kwanza anasema toa yule anajidai anafanya nini. So that's how hachezi kwenye kiwango chake, that's how we are.
Hachezi kwenye kiwango chake.
Ni umri nao unamwacha Mbwana na kila kitu kiko.
Na Mkule, kabla hujaenda huko, kuna kitu nilikuwa naomba kushare.
Mbwana kaisha hit top.
Hebu tushare.
Ni kitu muhimu sana. Wakati tunamuongelea Samatta, bado hajawaza kurudi Tanzania. Katoka Fenerbahce anaenda Royal Antwerp ya Ubelgiji, na bado ana struggle na anahangaika, lakini yuko wapi? Ulaya. Lakini kuna wachezaji ambao wako Tanzania wanapata nafasi za kwenda nje, wakipata mushkeli kidogo wamerudi.
Wamerudi.
Ndaongea ukweli. Adamu Adamu alikuwa Libya na agenti wake ni rafiki yangu sana, na mimi ndo nilimconnect Adamu Adamu na agenti.
Wanaeleweka.
Libya amepata mushkeli kidogo, wamevunja mkataba. Wakati agent anahangaika kumtafutia timu na ameshapata timu Ubelgiji na ameongea naye Adamu Adamu zaidi ya masaa mawili, bwana usisaini huku unakosaini kwa sababu na dili nzuri ya ligi daraja la kwanza Ubelgiji ambayo itakupa manufaa mazuri, pia itakupa sehemu nzuri ya kucheza, facilities zipo na uende mbele zaidi. Lakini
Adamu Adamu akapiga chini.
masaa mawili mtu ameongea naye, lakini bado mtu akapiga. Imagine deal ambayo anaenda kusaini ya milioni 40 kwa mwezi. Sawa, na kapiga chini na simu hajapokea na contract akasaini.
Akapiga chini. Sasa hivi anaibukia wapi? Maana dirisha la usajili lako limefungwa.
Anaibukia no, yuko polisi.
Polisi Tanzania.
Hivi. Na mbaya zaidi, huyu jamaa ameinvest pesa nyingi sana kumlipia visa, kwenda kufanya trial Uturuki, kwenda Libya na kila kitu.
Sasa hapo watajuana wenyewe.
Na yeye akamwambia usisaini, mimi nitakulipa hiyo huo mshahara unaopewa polisi, nitakulipa mimi mpaka utapopata timu.
Timu.
Hivi Januari una expect
Yeah.
Lakini na bado akaenda akasaini.
nini?
Na bado kaenda sasa.
Sijui nikwambie kitu kimoja. Una expect nini kutoka kwa mchezaji ambaye kama ameweza kuzungumza na chombo cha habari na kusema kwamba ligi haijaisha alikokuwa na kulikuwa hakuna amani na bunduki na kila kitu, Ameweza kuzungumza hicho kitu publicly akati si kweli, ni timu imeshuka daraja na mzunguko wa mechi zote za ligi imemalizika. What do you expect from him? Una expect atashindwa kufanya hicho ambacho nakizungumza hapo sasa hivi? So it's obviously kilichofanyika ni matokeo ya mchezaji ambaye ni aina ya mtu ambaye yuko hivyo. Kama aliweza kuzungumzia kitu cha tofauti kuhusiana na ligi ya Libya, what do you expect?
Mimi nadhani
Kwa mwisho wa siku sisi sio kwamba fursa huko nje hazipatikani, ila sisi wenyewe hatuna utayari wa kukubali kwenda kufata kile ambacho Tanzania inakitaka, kwa sababu tunataka wachezaji wengi waende huko watuletee uzoefu wao huko.
Kujitoa.
Na tunamwangalia Samatta mpaka leo.
Ndio. Nadhani sasa ifike wakati kama taifa tusiwe na mjadala kuhusiana na Samatta. Samatta ameshamaliza.
Unajua, no, no, no. Sio mjadala.
Ameshamaliza, ametupa kila kitu. Mimi simdai kwa upande wangu.
Mara umezungumza hapa, utashangaa kuna watu watakuwa na mjadala kuhusiana na Samatta.
Mimi simdai kwa upande wangu.
Samatta hadaiwi. Samatta aachwe, apambane na maisha yake kwa sasa. Kinachomtokea yeye ndio maisha ya soka yalivyo.
Kabisa.
Bro, Mbwana Samatta story yake inatakiwa iwe ya kufundisha wachezaji wengi sana Tanzania. Na wala sio mtu wa kwanza kumwangalia na kumpiga mawe kwamba tulitaraji. Hamna mnachomdai. Sioni kama kuna mtu alimchangia nauli Mbwana. Amefanya kile ambacho amekifanya na vile ndo ambavyo yeye amefanyaje, ameweza. Kuna wachezaji West Africa wanaondoka makwao, hawana hata ndugu huko Ufaransa, wapi wapi, wanaenda kuzamia huko, wanaenda kutafuta maisha. Sisi wa Tanzania tuna wachezaji ambao wanapata opportunities na wanapigiwa simu kila siku za kwenda na wanakataa. So Mbwana hana anachodaiwa, amehit the top, kamaliza, anakuja kwenye bottom. So wanasema kiendacho juu lazima kitarudi chini. So hatuna cha kumdai wala ku expect from Samatta. Let him play, let him have fun na mpira wake amalize.
Kwenye laini tuko na mchambuzi wa masuala ya kandanda Dominic Salamba. Salamba, unasemaje kuhusiana na hili la Mbwana Ali Samatta?
Kwanza mimi nafikiri ni sehemu ya maisha ya soka, lakini pia ukiangalia Samatta kwa umri ambao amekuwa nao kwa sasa hivi, lakini pia na ligi ambayo alikuwa anacheza imefika hatua pengine kile kiwango kimekwenda kupungua, na ni jambo la kawaida kwa sababu ameanza kufanya vizuri kwa muda mrefu sana, tokea yuko TP Mazembe, anaenda Belgium, ingia Uingereza, anakwenda Uturuki. Kwa hiyo nafikiri inafikia hatua ule uwezo unaanza kupungua, na uwezo ukianza kupungua, maana yake lazima hata zile offers zitakwenda kupungua na utakwenda kwenye timu ambazo zitaendana na uwezo ambao unao. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha kawaida kwa upande wa wachezaji. Kumefika hatua Samatta ile nguvu, nishati na maarifa yameanza kupungua kwa taratibu, anaanza kusogea katika mazingira ambayo ataweza kuanza nayo, na mwisho wa siku haina budi itabidi tuweze kurudi nyumbani kuja kuendelea na majukumu mengine ya kimaisha.
Tutarajie nini? Huenda pengine tukaona akarejesha makali yake yale ambayo aliyaonyesha akiwa na Genk kabla ya kuwashawishi, ambayo inaonekana yaliwavutia pengine Aston Villa na kuweza kumpeleka kunako Premier League ya England.
Samatta wa Genk, Samatta wa Aston Villa, si Samatta wa leo. Kama nilivyozungumza, ana kipaji kikubwa, lakini kuna wakati akili inataka lakini mwili unakuwa hautaki kutokana na umri. Saizi ni mtu ambaye anakwenda kwenye age ambayo sio rahisi kufanya mambo ambayo pengine alikuwa anayafanya kipindi kile wakati yuko Belgium. Kwa hiyo ifike tu hatua tukubali kwamba mpira una wakati. Hata leo unapomzungumzia Cristiano Ronaldo, hata unapozungumzia Messi na wengine wengi, hawana uwezo ule ambao miaka 5 nyuma, kwa sababu as time goes on, unakuwa, unapokuwa, maana yake kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo tarajii kuyaona makubwa mengi zaidi kutoka kwa sababu tu ya umri, lakini uwezo wanao, lakini nguvu imeanza kupungua, na huko anakoelekea nafikiri sehemu sahihi ya kwenda kumalizia mpira wake ambao kimsingi ameweza kuwa bado ni iko na Tanzania, ameweza kutuonyesha kwa hapa alipofika, kwa mengi aliyoyafanya tunataka kujivunia, lakini huko anakokwenda tusianze kujaji kwa maana kwamba pengine ameanza kupungua. Lazima apungue kutokana na umri wake ulikofikia sasa hivi, ni lazima aweze kushuka na kuanza kurudi tena chini kwamba alikuwa ametokea.
Naam, ni Dominic Salamba huyo mchambuzi wa masuala ya kandanda akitoa maoni yake kuhusiana na Mbwana Ali Samatta ambaye yeye sasa ameihama klabu yake ya Fenerbahce akirejea katika ligi ya Ubeleshi.
Na katika klabu ya Royal Antwerp. Na legendari, kwa ufupi sana, nimetazama takwimu hapa, akiwa Genk katika michezo 191 amefunga magoli 76 na kutoa asisti 20. Unaamini kwamba Samatta anaweza kurejesha kiwango chake ndani ya ligi kuu ya Belgium?
Mimi ambacho natamani kuona kwa Mbwana, swali zuri sana Mkai, ni kwamba Mbwana akitupia tena walau 15 goals.
Ndio. Naam.
Wazungu hawafuatilii sana hiyo. Akifunga labda mabao 15 Royal Antwerp, anaweza akapata tena uhamisho wa kwenda hata Ujerumani, kwenda Ufaransa, katika timu fulani ambayo ina jina, kwa sababu ya numbers au mambo aliyofanya kwa wakati huu pale Ubelgiji.
Naam. Ndio.
Hilo nalo likely.
Inawezekana kabisa.
Ndio.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa quick fixing kwa timu nyingi. Ukishafunga tena mabao mengi, hawaangalii trend yako ya kudecline ilikuwaje. Wanaangalia tena hapa ulipo. Ushafunga mabao tena 20, unapata transfer nyingine. Wao wanaangalia nani alikuwa kwenye chart amefunga mabao mengi. Wanakuchukua bila kuangalia ile trend ya kutoka Aston Villa kwenda Fenerbahce, kwenda Royal Antwerp ilikuwaje.
Fenerbahce,
Na ndio maana sasa kuna wachezaji wengi sana wanakuwa released katika hizi timu za kawaida. Harry Kane amekuwa released akiwa mdogo au akiwa kijana, unakuwa released huku, yaani kwa bwana wewe sisi tumekuruhusu, lakini baadaye unaibuka kwa mmoja kati ya defenders bora au midfielders bora, kwa sababu wachezaji wana ups and down wakati mwingine.
Yeah.
Kuna wachezaji ambao hawazikubali. Wachezaji kibao wamekuwa released na wakawakata tamaa, lakini wakapata tena mikataba ya maana, wakafanya vitu vikubwa. Fuatilia hiyo trend mara nyingi sana.
Naam, tutarudi pia.